Kwa ufupi kabisa utueleze.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kidi Mabwete. Natokea hapo Gairo. Ni kweli nilikuja Jumapili, nadhani hii ni ya tatu tangu nimekuja hapa. Nilikuja hapa kweli, lakini nilikuwa sina uhakika kwamba nabii anaweza kutatua tatizo langu. Lakini tangu siku ile aliponitabiria hapa na kunitoa ile ilizi, kweli mambo yangu yanaenda vizuri. Nimeamua nije tena nitoe ushuhuda huu kwamba huyu nabii ni kweli ametumwa na Mungu.
Sema fire. Amen. Nikajua umekimbia.
Hapana.
Wangapi wanamkumbuka huyu ndugu? Ah, umenikumbusha mbali. Kwa sasa hivi mambo yako yakoje? Umesema unaitwa nani?
Naitwa Kidi.
Kwa hiyo unasema wewe ulipokuja hapo ulikuwa hauamini kama kuna manabii.
Yaani nilikuwa siamini kabisa. Nikasema ngoja nikajaribu.
Sema fire! Ukasema ngoja ukajaribu.
Nikajaribu. Ndio.
Baada ya kufika hapo uligundua nini?
Kwanza ulivyoanza kuongea kwamba kuna mtu hapa anamtabiria amekuja na kitu kibaya, kwanza moyo ulifyatuka. Mwenyewe nikakuta tu mwili mara hauna nguvu. Nikasema madamu nabii anazungumza, ngoja nipite mbele nikaone. Lakini nilipofika hapa kweli nilitoa ile ilizi. Kuanzia pale kweli mambo yangu sasa yanaenda vizuri. Yaani sina shida yoyote. Kwa hiyo nikapata moyo kwamba ngoja niende nikatoe ushuhuda pale mahali.
Nataka nitabiri kidogo. Okay? Nataka nikuzidishie kuwa Mungu anakupenda. Nataka niazidishie na nyie kuwa Mungu anawapenda. Mungu aliona ile ilizo na Yesu ile, anataka niambie kitu juu yako. Baadaye hapa nilipo sasa hivi hapa ninatoka hapa. Ulimwengu wa roho unaga mipaka. Haunaga past, present wala future. Ninatoka hapa. Umekuwa, nataka leo nikuelekeze shida ya uchumi ilianzia wapi mpaka ukaanza kutumia madawa. Nasikia ndugu?
Naam.
Nataka nikuelekeze shida ilipoanzia. Natokea mwaka 1987. Ninatembea miaka 24 mbeleni. Kuna mwanamke ulikutana naye. Alikuwa anaitwa Husna.
Prophesy.
Husna ni nani?
Alikuwa mke wangu.
Sema prophesy.
Prophesy.
Sema upako. Namkuta mwanamke anaitwa Husna. Huyu mwanamke ndiye alikuwa mwanamke wa kwanza kwako. Yaani tangu unazaliwa. Nadhani naeleweka. Alikuwa ndio mwanamke wa kwanza kwako. Na ndio mke wa kwanza kuishi naye. Lakini kuna shida ilitokea. Huyu mwanamke baadaye wakarofishana. Hesabu ni kama miaka 1, 2. Uliishi naye kwa miaka 2.
Ndio.
Prophesy, prophesy.
Sema prophesy.
Prophesy.
Shida ya huyu mwanamke Ulimwengu wa roho hapa sasa hivi ninasafiri kwenye ulimwengu wa roho, ninatembea, ninafika nyumba mliokuwa mnakaa. Napofika kwenye nyumba hii, posanka pasa tefe. Napofika kwenye nyumba nakuta hii vitu ni kama vyungu. Hivi ni vyungu vimepasuka. Hivi vyungu vimepasuka. Alafu nikiangalia pembeni ninaona ubani, ninaona kuna mtu kajifunika shuka nyekundu, alafu huyu mtu yuko anavukiza, alafu nasikia jina la yule mwanamke, alafu natoka pale ninarudi hapa nilipo, ninasikia sauti inaniambia chanzo cha kuachana naye huyu mwanamke alikuwa ni mshirikina na yeye alikuwa anafahamu.
Ndio.
Prophesy. Prophesy. Prophesy.
Sasa baada ya kuishi na mwanamke, baadaye ukagundua kuwa huyu mtu si mtu wa kawaida, kwa sababu kuna vitu ulikuwa unavikuta ndani ambavyo vielewi. Huyu mwanamke ukaamua kumwacha, ukaamua kuoa mke wa pili, ambaye mke wa pili mpaka sasa hivi uko naye, lakini tangu uachane na yule mwanamke kila kitu kikayumba hata leo. Mwisho wa habari.
Ndio.
Sasa shida yako ilianzia wapi? Huyu mtu uliyekuwa unaishi naye alikuwa ni mwanamke wa kawaida, lakini alikuwa ni mshirikina. Ukaamua tangu akuache ndio ukaanza kuzunguka kwa waganga, ukaanza kutembea kwa waganga, ukaanza kuhangaika. Lakini kabla, before huyu mwanamke haukuwa na hizo tabia. Mpaka unakuja kutembea na madudu yale, chanzo kilianzia baada ya kuishi na huyu mtu, na wewe ulikuitambua kuwa ndipo shida ilipoanzia. Kwa hiyo baada ya kuachana naye tu, na kuna maneno alikutamkia, kwa sababu huyu mtu alikuwa anataka kuishi na wewe, lakini alikuwa ni mshirikina, na ushirikina ni kitu kiko kwao. Kwa hiyo baada ya huyu mtu kukuacha, kuachana naye, alichukia na alikutamkia hutaka ufanikiwe.
Kweli.
Sema fire. Okay? Mungu anajua. Haleluya. Kwa hiyo nakutamkia tena leo mara pili. Inua mikono yako juu niangalie. Nenda ukae ushuhuda wa hilo. Nakutamkia tena mara ya pili. Nenda ka jinsi matokeo uliyoyaona, kafanye biashara tena kuanzia leo. Pasa kapada na masafa kapo. Kafanye biashara tena, utakuja na ushuhuda mkuu wa ajabu. Mungu aliyenionyesha nini chanzo cha matatizo yako, huyo Mungu ndiye anajua kesho yako. Nenda kawashuhudie hilo vijana wenzako. Mungu alivyo mkuu. Alafu utakuja na ushuhuda wa ajabu. Nimemaliza biashara. Amen.